Hili jambo kuisha halitaisha kwa haraka mpaka pale ambapo wanawake watatambua kwamba wao hawawezi kujilinganisha na wanaume na wanaume watakapotambua hawawezi kujilinganisha na wanawake. Kuna kauli moja inasema haki sawa. Hii haki sawa imekuja kuwafanya wanawake waishi kama wanaume na wanaume waishi kama wanawake. Haki sawa. Mwanamke anajihesabu kama yeye ni kama mwanaume na mwanaume anajihesabu kama yeye ni kama mwanamke kwa sababu ya haki sawa. Hii hali ya usawa mi nafikiri haijatafsiriwa vizuri kwamba mwanamke aitambue nafasi yake kama mwanamke, kama mama, na mwanaume aitambue nafasi yake kama baba. Vitabu vya dini vinasema mwanaume ni utukufu wa Mungu na mwanamke ni utukufu wa mwanaume, na mwanamke anatakiwa kumtii mwanaume na mwanaume anatakiwa kupenda mwanamke. Huwezi kuona kama pana haki sawa. Haki sawa mi nafikiri ni kwamba kila mmoja aisimamie nafasi yake kisawasawa. Mwanamke ajitambue kwamba yeye yupo kwa ajili ya nini katika ulimwengu na mwanaume ajitambue yuko kwa ajili ya nini katika ulimwengu. Lakini hata siku moja mwanamke hawezi kujilinganisha na mwanaume na mwanaume hawezi kujilinganisha na mwanamke, kwa sababu mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi. Ndio kazi kubwa hasa iliyofanya mwanamke awepo duniani. Baadaye ikasemwa tena Mungu ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Kwa hiyo manake mwanamke ni mlinzi, lakini mwanamke pia ni msaidizi. Kwa hiyo huwezi kusema mwanamke na mwanaume ni haki sawa kwa maana ya tafsiri ya kizazi cha leo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hiyo kauli iangaliwe, haki haiwezi kuwa sawa mwanamke na mwanaume kwa staili ambayo tunakwenda nayo. Hii imesababisha kuwa na masingle mothers wengi na masingle fathers wengi, sana sana masingle mothers ambao wakati mwingine wanalea watoto ambao haijulikani baba zao wako wapi, haijulikani huyu ni mtoto wa nani, anatoka ukoo upi. Ni kwa sababu ya hii haki sawa, na inafanya wanawake waone ni jambo la kawaida kuolewa na kuachwa, waone ni jambo la kawaida sana. Hawajui kwamba wanazalisha laana kwa kiwango kikubwa sana. Hata Biblia imejaribu kuonyesha kwamba ukiangalia watoto wengi ambao wanaishi na mama zao, wengi wanaweza wakafanikiwa sana na wengine wanaweza wakaishia kwenye laana na kuharibikiwa. Na ili ubarikiwe pia, mi naamini kwamba baba yako akikutamkia inakuwa, lakini kama mama yupo na hajakwambia namna alivyoachana na baba, itakusaidia pia kuenda mbele. Lakini single mothers wengi wamejaa sana, wamejaa sana.